Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Wapendwa katika Bwana, habari za uzima. Ninawakaribisha katika kipindi hiki cha kanisa la saa 11 tunapokwenda kujifunza somo la 237 lililobeba ujumbe unaosema Watawa wa Yesu au Wavamizi. Watawa wa Yesu au Wavamizi, sehemu ya 5. Ninawakaribisha ndugu, jamaa, lugha na marafiki na watu wote tujifunze kwa pamoja ili tuweze kujua nyakati tunazoishi. Kabla ya kuendelea, ninaomba nimkaribishe Mchungaji Tula ili atupatie ombi na baada ya ombi tuweze kuendelea. Karibu sana.
Asante wapendwa, habari ya jioni. Karibu tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na kabla ya kuanza, naomba tupige magoti tuweze kuomba. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunahitaji kujifunza zaidi adui yetu yukoje na ni jinsi gani anaweza kuhatarisha maisha yetu. Tunapoendelea kujifunza juu ya hawa wavamizi kutoka Roma, tupe hekima na usikivu tukapate kuanza kujikagua na hata marafiki zetu tukaweze kuwakagua, ikiwezekana kwa maombi, ili tuweze kujua adui yetu ni nani. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Wapendwa, habari ya jioni. Karibu katika somo la 237 lenye kichwa Watawa wa Yesu, Jesuit Order au Wavamizi, na ni sehemu ya 5. Tutaendea takriban sehemu 8 au 9. Nikuletee uweze kuona kwamba majezuiti wapo, tena wako katika kila karibu kundi. Yaani kwa Waislamu wapo, kwa Wapentekoste wapo, kwa Batisti wapo, kwa SDA ndio wamejazana kabisa. Kusudi lao ni kuwarejesha watu wote kwa baba yao mtakatifu Papa wa Roma. Naomba unisomee fungu la maandiko. Naomba unisomee fungu la maandiko hapo.
Shirika la utawa wa Majesuiti liliumbwa mashujaa katili, fidhuli na wenye nguvu kuliko wote wa upapa.
Hiyo inatoka katika The Great Controversy ukurasa wa 233.
Asante. Utangulizi. Kanisa Katoliki limekuwa likifanya hatua kali na za wazi zaidi katika kutayarisha ulimwengu huu kwa ajili ya siku kuu ya Bwana. Sio yule Bwana wa mbinguni, Baba Mtakatifu, lakini Bwana wao ni nani hasa? Ni muhimu sana kwa Mkristo leo kuweza kutambua waziwazi njia nyingi ambazo Ibilisi anazitumia kuandaa ulimwengu usio na mashaka wa kukubali alama ya mnyama. Ili kuwa na ufahamu kamili wa mienendo na maamuzi ya kisasa ya upapa, lazima tufahamu jukumu la watawa wa majezuiti au invaders na jinsi ambavyo upapa umekuwa ukitumia watawa majezuiti kuingiza kwa siri mipango yao kwa miaka mingi. Tuanze na kuangalia katiba ya majezuiti. Hiki ni chama sawa, kina katiba, kina taratibu. Hakuna jeshi duniani ambalo liko well organized kama jeshi la majezuiti. Naleta nukuu hapa. Yeyote anayetaka kupigana chini ya bendera takatifu ya msalaba na kumtumikia Mungu peke yake na Papa wa Kirumi, mwakilishi wake duniani, baada ya kuweka nadhiri kuu ya usafi wa milele, na akumbuke kwamba ni sehemu ya jamii iliyoanzishwa kwa kusudi la kukamilisha roho katika maisha na katika mafundisho ya Kikristo kwa ajili ya kueneza imani. Hebu wanachama wote wajue, na isiwe tu mwanzoni mwa kukiri kwao, bali wafikirie juu yake kila siku maadamu wanaishi, kwamba jamii kwa ujumla na kila mmoja wao anawiwa utii kwa Bwana wetu mtakatifu zaidi, Papa, na wale mapapa wengine wa Kirumi, yani Roman Pontiffs, waandamizi wake, na kupigana kwa utii mwaminifu kwa Mungu. Hicho ndicho kiapo cha nani? Cha majezuiti. Utii. Na hiyo ndio sheria ya jeshi. Kwa nini utawa wa Kijezuiti uliundwa? Au kwa nini watawa wa Kijezuiti walianzishwa? Watawa wa Kijezuiti au jamii ya Yesu, Jesuit Society, ambayo pia inaitwa Majezuiti leo, ilianzishwa na mtu anayeitwa Ignatius wa Loyola aliyezaliwa mwaka wa 1491. Alidumisha kazi ya kijeshi kama shujaa wa Uhispania hadi alipojeruhiwa vibaya kwenye vita vya Pamplona mwaka 1521. Alipokuwa katika kupona, eti alipitia aina fulani ya uongofu wa kiroho. Kisha akaunganisha uzoefu wake wa kijeshi na uongofu wake mpya wa kidini ili kuamua kwamba dini yake ilihitaji jeshi. Hivyo aliunda jamii ya Yesu chini ya bendera ya Ukatoliki wa Kirumi. Akiwa na wenzake kadhaa alianzisha shirika la Wajezuiti au Majezuiti, Jesuit Order, mwaka 1534, na liliwekwa rasmi na kuidhinishwa na Papa Paulo wa Tatu mwaka wa 1540. Ignatius pia aliagizwa na Papa kupanga upya benki ya Roma, yani Reorganization of the Roman Bank mwaka wa 1540. Katika hatua zake za awali, mara tu baada ya kupanga upya benki ya Roma, walianza kuteka elimu bila huruma, wakijua kwamba wasomi ndio wanao control mambo.
Yote.
Kuchukua shule na vyuo kungewapa mwanya wa kubadilisha mafundisho. Yaani yeye hajali mnahubiri kitu gani, yeye yuko kwenye kufanya nini? Kubadilisha. Na wale wahubiri, unaona hao wahubiri tunaita televangelists, wanakazana kuongea kuongea, hakuna. Yeye huyu mjanja anaenda anabadilisha Biblia yote, na kesho nao utahubiri uongo aliobadilisha. Kusudi la msingi la mpango mpya wa Jesuiti ulioumbwa karibuni ungekuwa kutumikia kama walinzi wa kutumika kama walinzi wa Papa, Kutoka kwa matengenezo ya Kiprotestanti yaliyofunua Kanisa Katoliki la Roma kama mpinga Kristo na Papa kama mtu wa kuasi aliyenenwa na Mtume Paulo. Mpango wao ulikuwa kurudisha ulimwengu wote kwenye Kanisa Katoliki la Roma, yani ulimwengu wote bila kubakiza hata mmoja. Ninatangaza kutoka moyoni mwangu bila kusitasita kiakili, mnasikia, kwamba Papa ndiye kasisi mkuu wa Kristo na ana uwezo wa kuwaondoa wafalme, wazushi, wakuu, mataifa ili waangamizwe kwa usalama. Hivyo kwa uwezo wangu nitatetea fundisho hili. Ninatangaza zaidi fundisho la kanisa la Anglikana, la Wakalvinisti, wa Huguenots wa Ufaransa na Waprotestanti wengine kuwa ni la kulaaniwa na wao ni wa kulaaniwa ikiwa hawataacha hayo. Ninatangaza zaidi kwamba nitasaidia kutegemeza na kushauri wote au mawakala wake Baba Mtakatifu mahali popote nitakapokuwa na kufanya niwezavyo kuangamiza au kung'oa uzushi, mafundisho ya Kiprotestanti na kuharibu uwezo wao wote wa kujifanya. The Jesuit Oath as taken from Political and Economic Handbook by Thomas Edward Watson in 1916, ukurasa wa 437. Naona kiapo alicho nacho, kiapo cha kishetani, eh? Kiapo cha
Cha kishetani.
Yaani mtu na hapa kumtumikia shetani, lakini wanaoapa kumtumikia Mungu hawako well disciplined kama wao. Watawa wa Majezuiti wangekuwa wa kupinga matengenezo dhidi ya upapa. Matengenezo hayo yaliyoanzishwa na Wakatoliki wanaotengeneza kama vile Martin Luther yalianza kama wimbi la ukweli katika miaka ya 1500 yakitangaza na kufichua uzushi wenye kuchukiza wa kanisa Katoliki. Ilikuwa ni kwa njia ya upapa kuuza vyeti vya msamaha, ha? Au tunaita nini? Indulgence, si ndio? Unajua maana ya indulgence? Sin for sale. Eh? Yaani pindi unapokinunua anasema dhambi zako ulizotenda, unazotenda na utakazotenda zote zimefanya nini?
Zimesamehewa.
Zimesamehewa. Kuna somo lake nadhani ni masomo ya mwanzo mwanzo.
Kipindi cha Martin Luther walichapisha ili kwa ajili ya ujenzi wa kanisa.
Kipindi cha Martin Luther. Walitaka kujenga kanisa la Mtakatifu Petro. Pesa itoke wapi?
Ndio. Kwa hiyo waliona ngoja watumie ujanja kwa kuwadanganya watu.
Wakaamua wauze neema ya Yesu. Sasa kuna somo lake nilishaieleza, nenda kafuatilia hizo klipu. Kuna mojawapo nilieleza maana ya sini, maana ya indulgence ni sin for sale au hati ya msamaha. Ndipo matengenezo ya kanisa yalitiwa moto na maisha. Luther alikasirika wakati washiriki wa chuo kikuu walipokuwa wakimkabidhi maombi haya ya msamaha wa dhambi. Upesi akawaambia kwamba wasipotubu dhambi zao wakija mbele ya kiti cha neema kwa ajili ya msamaha, kwa bahati mbaya wataangamia katika dhambi hizo. Alianza kuwafundisha watu kwamba neema ya Mungu haiwezi kununuliwa, kwamba neema ya Mungu ni zawadi ya bure. Upinzani wake kwa mafundisho ya Kikatoliki ulianza kuibua utawa mzima wa Kikatoliki dhidi yake. Sikia jamani, hili linapaswa kuwa somo kwetu pia. Wakati Roho Mtakatifu anatufunulia ukweli mkuu na kutuita kueneza neno kwa wengine, adui atachochea nguvu za ulimwengu huu dhidi yetu. Tunapaswa kumtegemea Mungu katika hali hizi na siyo hekima yetu wenyewe. Sasa tuanze na mfumo wa benki wa majezuiti ili utawale dunia. Unatakiwa uwe na pesa, si ndio?
Ndio.
Money means power. Ukiwa na pesa utanunua kila kitu isipokuwa nini? Ufalme wa mbinguni, si ndio?
Ndio.
Lakini yeyote utamnunua. Ukitaka kwenda Marekani utaenda, hata rais wa Marekani utamnunua. Sasa tuangalie mfumo wa benki wa majezuiti na jinsi walivyoteka nini dunia. Zamani haya manotinoti hayakuwepo, sawa?
Ndio.
Haya manotinoti yote ni utapeli wa Vatican. Nisikilize. Benki ya Roma iliyopangwa upya, yani which was reorganized, ilianza kujitenga na kufungua ofisi mbalimbali barani Ulaya. Kama kuna benki aliyowahi ni nini?
Italia, Vatican wale ndio waliwahi. Baadhi ya benki walizofungua tuangalie Venice mwaka 1587, benki ya Wiso katika Amsterdam mwaka 1609, Hamburg mwaka 1619, Nuremberg 1621, Rotterdam 1635, benki ya Uingereza 1694.
Na nne
Tuko pamoja jamani? Benki ya Uingereza ikiwa na mfano wake baada ya benki ya Roma na iliyoundwa na Majezuiti, kwa hakika ikawa benki kuu ya kwanza duniani.
duniani.
Unaona? Benki kuu ya kwanza, hizi zingine zote zinafuata.
Duniani.
Benki hii kuu ilianza mchakato wa kutoa noti. Zamani benki yani ni dhahabu, ni dhahabu ndio natunza, ni kama biashara ya kubadilishana. Sasa wamekuwa wajanja, wanachapa makaratasi ili waweze kufanya nini? Kuiba. Hujasikia watu wanasema pesa ni karatasi?
Nimesikia.
Kwa nini? Yaani nyumba yako ni ya milioni 50. Ukawa na milioni 50, baada ya miaka miwili eti ujenge nyumba nyingine, hata msingi humalizi. Sikiliza, benki hii kuu ilianza mchakato wa kutoa noti, kutoza riba, riba si ni kinyume na Biblia, kutoza riba kwa mtaji wote waliokopesha bunge la Kiingereza.
Ndio.
Hii ilianza deni la mara kwa mara kwa Uingereza, kwani kusingekuwa na njia ya kuwalipa wakopeshaji kikamilifu, na hivyo kuweka nguvu ya nchi ya Uingereza mikononi mwa Majezuiti. Simeshindwa kulipa, ambao walidhibiti benki kuu. Wao wanachukua dhahabu, ninyi wanapa nini? Makaratasi.
Karatasi.
Rafiki, ni kwa sababu hii hasa, yaani riba ya benki kuu ya Uingereza, ndipo wakoloni wa Amerika walitafuta uhuru kutoka kwa Uingereza na sababu ya vita vya mapinduzi, yani yale mapinduzi ya Marekani, ile revolution. Yani hii mambo ya kunyonyana walianza wazungu kwa wazungu, vita vikatokea, Marekani ikawa huru. Mmesikia jamani? Karatasi, mwenzako anachapa karatasi, kesho anasema pesa yako imepungua, si ndio? Tumepandisha, anauliza nini? Za magari. Huko na manoti. Ulizoea kwenda Dar es Salaam kwa 60,000, sasa hivi unasafiri kwa 90,000. Huoni kwamba ni hasara? Tuendelee bwana. Anasema kwamba hilo ni rahisi. Katika makoloni tunatoa pesa zetu wenyewe za karatasi, zinaitwa mkono wa kikoloni, si ndio? Mkono wa kikoloni tunazitoa kwa uwiano unaofaa kutengeneza bidhaa na kupita kwa urahisi kutoka kwa wazalishaji hadi kwa watumiaji.
Watumiaji.
Kwa namna hii tukijitengenezea pesa zetu za karatasi, tunadhibiti uwezo wake wa kununua na hatuna riba ya kumlipa mtu yeyote. Ben Franklin akizungumza kuhusu matumizi ya hati ya kikoloni, yani colonial scrip. Makoloni yangefurahia kutoza ushuru mdogo wa chai na mambo mengine kama sio umaskini uliosababishwa na ushawishi mbaya wa mabenki wa Kiingereza kwenye bunge, ambao umesababisha katika makoloni chuki dhidi ya Uingereza na vita vya mapinduzi, si ndio?
Uingereza. Ndio.
Uingereza wanasema the sun never sets in the British Empire. Yani walikuwa na nyonya kila sehemu. Mfumo uliowasaidia ni wa Vatican banking system ya kutoza riba. Na hata hapa Tanzania CRDB, yani yote watoza riba tu. Nani? Ni mkono wa shetani kupitia upapa ambao unaibia watu utajiri wao. Ben Franklin akizungumza juu ya sababu halisi ya vita vya mapinduzi, yani udhibiti wa benki. Kukataa kwa Mfalme George wa tatu kuruhusu makoloni kuendesha mfumo wa uaminifu wa pesa ambao ulimweka huru mtu wa kawaida kutoka kwenye makucha ya udanganyifu wa pesa, labda ndiyo sababu kuu ya mapinduzi. Yaani bwana mnatunyonya, yenyewe anaendelea kunyonya, tuzipigwe, zikapigwa, na matokeo yake Marekani ikawa imejitawala. Ben Franklin juu ya ufisadi wa benki ya Uingereza ndiyo inapatikana. Mfumo mkuu wa benki uliopo katika ulimwengu wetu leo ni ule ule tu mfumo mkuu wa benki ulioigwa kwa mfano wa benki ya awali ya Roma, na majezuiti wanaudhibiti kama waliofanya siku zote. Wanachapa makaratasi, wanatoka na karatasi, yanatoka na nini? Na dhahabu na almasi.
Tajiri ni yule anayetunza kwenye hazina yake ya almasi, sio haya makaratasi. Haya makaratasi siku yoyote wanasema pesa imeshuka nini kiwango. Ulikuwa na milioni 5 inakuwa sasa na 200,000. Ushawishi wa majezuiti kwa Ukristo wa kisasa. Sawa? Ushawishi wa nini?
Wa majezuiti.
Kwa hiyo Wakristo wengi sana leo hawajui ni wapi imani nyingi zinazokubaliwa na watu wengi zilitoka au kwa nini zilistawishwa. Ni kazi ya majezuiti hiyo jamani. Katika zama zote za giza, upapa ulitumia mbinu za kikatili na za kinyanyasaji za wazi kabisa ili kujaribu kuangamiza kabisa wazushi au heretics, wale wanaopinga upapa, wote wanaoamini Biblia. Maendeleo ya matengenezo ya Kiprotestanti yaliuthibitishia upapa kwamba mbinu hizi hazingesaidia tena, bali zingethibitisha kwa nguvu zaidi kile ambacho wana matengenezo walikuwa wakieleza, yaani kwamba mfumo wa kanisa Katoliki ni kanisa kahaba, mpinga Kristo wa kweli. Wakawa wameshinda, tufanyeje? Uzimaji wa kikatili haungefanya kazi. Si waliwachinja, lakini ndio wakaongezeka. Mbinu za hila zaidi zilihitajika, na hizi ndizo zinazo kuletea hapa za hao majezuiti. Unabii ulifunuliwa katika kitabu cha Danieli, unabii uliofunuliwa katika kitabu cha Danieli unathibitisha kikamilifu upapa kuwa mpinga Kristo wa kibiblia. Upapa ulihitaji kugeuza usikivu mbali kutoka kwao ili kuufanya ulimwengu wenye udadisi kutazama pande nyingi tofauti, sio tu kwao. Hapa ndipo majezuiti wangekuja kwa manufaa. Tatizo kubwa la upapa lilikuwa ni utambulisho wa kipindi cha muda cha miaka 1260 katika maandiko, yani wakati, nyakati na nusu wakati, ambao unaashiria wakati wa mshiko wa chuma wa upapa juu ya ulimwengu. Ufafanuzi mpya wa kipindi hiki cha muda wa miaka 1260 ungehitaji kuvumbuliwa, na sura mpya ya mpinga Kristo pia ingehitaji kuambatana na hadithi pia. Nasikia jamani, kutarajia ajayo au nini, futurism. Nimeshasikia kitu kama hicho. Mpinga Kristo bado hayupo. Warokole wanakaa. Mpinga Kristo atakapokuja, milisha ingizwa mjini na Vatican na majezuiti. Nisikilize. Hii inatuleta kwa Francisco Ribera mwaka 1537 hadi 1591. Huyu ni kiongozi wa majezuiti katika eneo la theolojia ambaye alianza kuandika maelezo marefu au ufafanuzi miaka michache kabla ya kifo chake juu ya matukio katika kitabu cha Ufunuo. Filamu yake ya hali halisi katika Sacrum Beati Ioannis Apostoli and Evangelisti Apocalypse Commentary ilichapishwa takribani mwaka mmoja kabla ya kifo chake. Hiyo lugha hata mimi sifahamu. Anasema kwamba katika kazi yake alieleza kwamba sura chache za kwanza za Ufunuo kwa hakika zilirejelea Rumi ya kipagani ya kale. Nasikia? Rumi ya kipagani, yani wanalitoa joto kwa nani? Kwa papa, ili wamsingizie nani? Nero na watawala wa Kirumi ya kipagani. Na kwamba sehemu iliyobaki ya Ufunuo ilieleza matukio yanayozunguka kipindi halisi cha miaka 3.5 katika siku zijazo, ambapo mpinga Kristo mwenye nguvu angefunuliwa, ambaye angefanya yafuatayo. Namba 1, angewatesa na kuwaua watakatifu wa Kristo wakati wa juma la 70 iliyotenganishwa kwa njia isiyo ya kawaida la unabii wa majuma 70 wa Danieli. 2, angejenga upya hekalu halisi la tatu huko Yerusalemu. 3, angekana uungu wa Yesu Kristo na kudai kuwa Masihi mwenyewe. 4, angejiweka mwenyewe katika hekalu hili jipya la Kiyahudi lililorejeshwa akidai kuwa Mungu. 5, angeua mashahidi wawili halisi wa Mungu katika jiji la Yerusalemu.
Sita, angelazimisha ulimwengu wote kumwabudu. Maelezo ya Libera ya matukio katika Ufunuo yanafaulu kuchukua mwelekeo kutoka kwa Kanisa Katoliki yakielekeza kwenye siku zijazo, ikiwa ni miaka 3.5 ya mwisho kabisa. Wanasema mpinga Kristo hajaja, si ndio? Warokole wote wako usingizini.
Bado hajafika.
Wanafundisha hivyo.
Ndio.
Vipi ingekuwa rahisi sana kwa upapa? Ufafanuzi huu ungeahirisha kikamilifu unabii wote unaotokea katika zama za kati, si ndio? Middle Ages. Kulikuwa pia na Manuel de Lacunza mwaka 1731 hadi 1801, kasisi mjezuiti aliyeishi Chile. Karibu mwaka 1791 aliweka pamoja hati iliyoitwa La Venida del Mesias en Gloria e Majestad. Hiyo lugha na mimi sijui, yani kuja kwa Masihi katika utukufu na ukuu. Nadhani hicho kitakuwa ni Kireno Kihispania, nasikia, ambapo alichukua jina la karamu la Juani Yosafa, yani Rabi Beni Ezra. Kwa kutumia mbinu ya Kijezuiti ya hila na udanganyifu, Lacunza alitumia jina la Kiyahudi na cheo ili kuficha kabisa ukweli kwamba alikuwa kasisi Mjezuiti wa Kikatoliki, na hivyo kufanya kukubalika zaidi kutoka kwa Uprotestanti ambaye bado kidogo alikuwa na ladha mbaya ya upapa katika wakati. Katika kazi yake, Lacunza au Ben Ezra alionyesha utetezi wake kwa tarajio la yajayo au futurism, akipendekeza kwamba mpinga Kristo angekuja katika siku zijazo.
Zijazo. Mm.
Naenda kwa mtu mwingine, yani anaitwa Edward Irving mwaka 1792 hadi 1834. Tena alikuwa na umri mdogo. Alikuwa Mpresbiteriani wa Scotland ambaye alikuwa muhimu sana katika harakati za uenezaji wa tarajio la yajayo au futurism. Mtu huyu pia alikuwa mtangulizi mkuu wa harakati zote mbili za Kipentekoste na Karismatiki, vuguvugu mbili muhimu na maarufu katika Ukristo wa kisasa leo. Si unaona watu wanaanguka kama magunia kwenye nini? Kwenye mimbari.
Mm.
Pokea upako. Haya, mpinga Kristo atakuja, wasijue kwamba hata hao wanaowasalisha ni wapinga Kristo.
Mm.
Irving alikubali nadharia ya siku za usoni ya mpinga Kristo ya mtu mmoja na akaamua angeipeleka tafsiri hiyo kwa urefu mpya. Baada ya mshiriki Margaret MacDonald wa kutaniko lake kubwa sana kumwambia kwamba alipokea maono ya waamini wa wakati wa mwisho kunyakuliwa kabla tu ya wakati wa mpinga Kristo, Irving alianza kukuza tafsiri ya tarajio la yajayo iliyoambatanishwa na mabadiliko mapya ya unyakuo wa siri. Mpaka leo warokole wanasema unyakuo wa siri, eti watakuja watachukuliwa. Mpaka sasa hivi ndio wanadanganyana huko. Iwe isiwe, kukubalika kwa Irving kwa nadharia ya unyakuo kulitokana moja kwa moja na maono ya MacDonald yanayotarajiwa kujadiliwa. Ukweli ni kwamba muda mfupi baada ya MacDonald kushiriki maono haya na Irving, Irving alianza kufundisha fundisho jipya la unyakuo wa siri. Kupitia kazi ya majezuiti na Waprotestanti wenye ushawishi wa Kijezuiti, tarajio la yajayo, yaani futurism, limekuwa mada inayokubalika zaidi ya nadharia kuhusiana na mpinga Kristo kwa Ukristo wa kisasa. Yaani wanaendelea kusema kwamba mpinga Kristo atakuja, wasitambue kwamba mpinga Kristo ni papa yuko pale Vatikani. Yaliyotokea au pluralism, sawa?
Mm.
Hii nayo ni nadharia. Yaani wanaona wanasonda mpinga Kristo ni wewe, wanarudisha huko nyuma. Asema kwa kuongezea kwenye tarajio la yajayo au futurism, Majezuiti waliunda nadharia ya ziada ambayo ingesaidia kuondoa macho ya ulimwengu kutoka kwa shirika la Shetani au papa. Kufanya kazi sambamba ilikuwa tafsiri nyingine.
Yaliyotokea au preterism. Nadharia hii ilipendekezwa na Mjezuiti wa Hispania aliyeitwa Luis de Alcazar mwaka 1554 hadi 1613. Katika ufafanuzi wake uliopewa jina la Uchunguzi wa Hisia Iliyofichwa ya Ufunuo, alisisitiza kwamba kitabu chote cha Ufunuo kilihusu Roma ya kipagani na takribani karne 6 za kwanza za harakati za Kikristo. Hapa kuna muhtasari mfupi wa mafundisho ya Alcazar kuhusiana na pinga Kristo. Nisikilize kwa makini. Yaani yeye anatafuta kuondoa joto kali la Waprotestanti wanaomsonda Papa kwamba pinga Kristo, pinga Kristo, mtu wa kuasi. Anasema hapana, huu nabii unaelezea kipindi cha watawala wa kipagani wa Kirumi ndio waliotesa Wakristo. Namba 1, Ufunuo sura ya kwanza hadi ya 11 inahusiana na kukataliwa kwa watu wa Kiyahudi na uharibifu wa Warumi wa Yerusalemu. Mnaona hapo? 2, upagani wa Kirumi ulidaiwa kuwa kahaba na ulipinduliwa katika Ufunuo sura ya 12 hadi 19. Pia kanisa la kweli katika maelezo haya eti ni kanisa Katoliki la Roma. Hiyo ni tafsiri yao. 3, Ufunuo 20 ingeshikilia hesabu kwamba Kaisari Nero, yani mwaka 54 hadi 68 BK, angekuwa mpinga Kristo na kwamba alihukumiwa. Hivyo na ndivyo wanavyofundisha. Ufunuo 21 na 22 inaonyesha utukufu wa kanisa Katoliki la Roma kwamba Mungu anawaweka kama kanisa lake duniani. Kwa hiyo ile Biblia kama itafsiri visivyo ili kukidhi mahitaji yao ya kuendelea kufanya uovu na kuua watakatifu. Upapa kwa kweli lazima uipende nadharia ya yaliyopita au preterist zaidi kuliko nadharia ya tarajio la yajayo futurist, kwani inawapa utukufu zaidi na kuchukua umakini zaidi kutoka kwao. Yaani baadaye watu kukaa wanaangalia Vatican na kumuona papa mbaya, wasemeti papa nini nani? Ni Kristo, ni Mkristo, papa nini ni mtu wa Mungu.
Wanamtetea.
Wanamtetea maana wanasema atakuja, atakuja, wasijue kwamba tayari yupo.
Tayari yupo na anatenda kazi mpaka sasa.
Tayari na wanamsujudia bila kujua. Anasema kwa nadharia hizi maarufu, mpinga Kristo halisi ametawala na kushinda Ukristo wa kisasa. Ama wanatazamia yaliyopita au yajayo, wakati mpinga Kristo amekuwa hapa muda wote, si ndio? Maandiko yanasema nini kuhusiana na mpinga Kristo wa siku zijazo au wa zamani? Naomba nisomee Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 2 na wa 3.
Katika hili mwamjua Roho wa Mungu. Kila roho ikilio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu, na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja, na sasa imekwisha kuwako duniani.
Naomba nisomee Wathesalonike wa pili 2:5 hadi 7.
Je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwapo pamoja nanyi naliwaambieni hayo? Na sasa lizuialo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi.
Hivi sasa wewe unakaa kuangalia mbeleni.
Lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa.
Wote wawili Yohana na Paulo wanasema kwamba mpinga Kristo, siri ya uasi, sheria, alikuwa tayari akifanya kazi kuanzia wakati wao. Vipi kuhusu hekalu la Mungu linalodaiwa kujengwa upya mwishoni? Je, hilo linasimama kwenye maandiko? Hekalu, eti hekalu la Mungu ni nani? Naomba unisomee Wathesalonike wa pili 2:3 na 4.
Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengemfu,
Kengeufu.
akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi, ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Yaani hekalu, yaani anakaa kwenye moyo wako, si ndio? Naam, hekalu la Mungu ni nini leo? Naomba nisomee Wakorintho wa kwanza 3:16 na 17.
Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu takatifu ambalo ndilo ninyi.
Ni takatifu. Ni takatifu.
Hekalu la Mungu ni takatifu ambalo ndilo ninyi.
Ehe. Nasikia jamani? Zaidi ya hayo, vipi kuhusu kinachodhaniwa kuwa unyakuo wa asili wa watakatifu? Je, maandiko yanasema kwamba Yesu anarudi kimya na kwa asili, eh? Hebu naomba unisomee Mathayo 24:30 na 31.
Ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamwona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu.
Haya. Nisomee tena na Mathayo 24:23 na hadi 27.
Wakati huo mtu akiwaambia, tazama, Kristo yupo hapa au yuko kule, msisadiki. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele. Basi wakiwaambia yuko jangwani, msitoke; yumo nyumbani, msisadiki. Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
Sasa na hiyo nayo sema unyakuo wa asili. Sasa mbona anasema sitakuwa waziwazi? Eh? Kwa hiyo walokole wamegonga mwamba.
Ndiyo, kila mtu atamuona
Wanafundisha mafundisho ya Roma tu, si ndio?
yaliyo ya wanadamu.
Ufunuo 19:11 hadi 16 naomba nisomee.
Kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama, farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi. Naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Naye amevikwa vazi lililochovywa katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata, wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe safi, na upanga mkali hutoka kinywani mwake, ili awapige mataifa kwa huo. Naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye anakanyaga shinikizo la mvinyo ya ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi. Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalume wa wafalume na Bwana wa mabwana.
Naomba nisomee tena Wathesalonike wa kwanza 4:15 hadi 17.
Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu. Nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza, kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
Unaona, hebu tuangalie sifa za kurudi kwa Yesu katika Biblia. Hawa maandiko yametuambia kwamba kuja kwa Yesu sio siri, ni tukio la wazi.
La wazi
Sasa tuangalie sifa za kurudi kwa Yesu katika Biblia. Moja, mbingu zinafunguka, si ndio? Mbingu zina na Yesu anatokea juu ya wingu akiwa na nguvu nyingi na utukufu, akiwa amepanda farasi mweupe.
zinafunguka.
Ndio hatua ya kwanza.
Ndio.
Nyingine namba 2, majeshi ya malaika wa mbinguni yanamfuata pia wakiwa wamevaa mavazi ya fahari meupe na wamepanda farasi weupe.
Tatu, Yesu anashuka duniani kwa mwaliko mkuu akiwa pia na sauti ya malaika mkuu na tarumbeta. Wewe unasema eti unyakuo wa asili. Si haya maandiko unayasoma? Nne, macho ya Yesu ni kama mwali wa moto na amevaa taji nyingi kichwani mwake. Tano, anawatenganisha waliokolewa na waovu na kumaliza hukumu juu ya waovu. Tano, wafu wenye haki wanafufuliwa kutoka kwa wafu. Wenye haki walio hai wanabadilishwa na kukutana nao hewani ili kuwa na Bwana milele. Sasa unatuambia unyakuo wa asili na unakazana kufundisha kanisani. Wewe ni kwamba unajikanganya. Namba 6, hata anasema kwamba mtu yeyote akijaribu kufundisha kwamba anarudi kimya kimya au kwa asili, usimwamini. Mchungaji anayesema eti unyakuo wa asili, sijui profesa unyakuo wa asili, usimwamini, kwa sababu Yesu anasema tukio la kuja kwa Yesu itakuwa wazi wazi ulimwengu mzima. Swali, je, tukio lolote kati ya haya linasikika kama unyakuo wa asili kwako? Majezuiti wamefunika ukweli kwa simulizi na hekaya. Rafiki zangu, tuangalie NIV na RSV, New International Version na Revised Standard Version. Kulikuwa na somo ambalo nileta juu ya Biblia ya Shetani na Biblia ya Mungu. Yaani Biblia hii tulio nayo hii unakuta na mapungufu mengi. Hii King James angalau nilishaleta hayo masomo. Asema, je, inajalisha ni tafsiri gani ya Biblia unayosoma? Ninamaanisha hakika kuchagua toleo rahisi kusoma ni sawa, sivyo? Tena katika dunia ya leo tunapaswa kuwa waangalifu sana kuhusu ni taarifa gani tunazojihusisha nazo. Kote katika zama za kati na zama za giza, upapa umeendelea kutafuta kuharibu neno safi la Mungu lisilotiwa unajisi. Walijua kwamba ikiwa watu wangeendelea kusoma maandiko ya kweli ambayo hayajabadilishwa, watu hatimaye wangeongozwa na Roho Mtakatifu kutambua wazi mfumo wa upapa kama mpinga Kristo. Utasikia wenye dhihaka wengi leo wakijaribu kusisitiza kuwa maandiko ya siku hizi yote yameharibika kabisa, haijalishi ni tafsiri gani unayochagua. Yaani, chukua tu iliyo rahisi zaidi kufahamu na utakuwa salama. Ndio nakwambia chukua yoyote tu. Kama sasa hivi hapa Tanzania wanakazania Biblia gani? Kiswahili cha kisasa, sawa?
Kiswahili cha kisasa ambacho kimechakachuliwa kwa wingi zaidi.
Hicho kimechakachuliwa kwa wingi. Na mimi nilishasema kwa nini nitumie Biblia iliyochakachuliwa? Yaani kama ningekuwa na muda ningeandika Biblia yote na kuweka marekebisho ya yale mafungu ambayo Ukatoliki umechakachua.
Kimechakachuliwa.
Ni muda tu hautoshi. Ingawa maandishi ya maandiko ya awali hayahifadhiwi tena leo, Wakristo wa mapema muda mfupi baada ya Kristo kufa walihakikisha kwamba walihifadhi na kunakili maandishi hayo safi huku wakiepuka makosa. Kwa muda wa karne ya ziada, mitazamo miwili tofauti ilianza kuibuka. Namba 1, mkondo wa magharibi unaotoka Alexandria na Roma, ambao ulijumuisha makosa mengi ya kukusudia na ya kutojali. Pili, mkondo wa mashariki ukitoka Shamu, Syria au Syriac na Konstantinopoli, ambao uliweka sahihi kabisa na mafundisho asili na maandishi ya mitume.
Mitume.
Mkondo wa mashariki, mkondo wa magharibi. Mkondo wa magharibi ndio umetuletea Biblia safi. Mkondo wa mashariki, mkondo wa magharibi ni wamekuwa wasanii. Katika karne ya 4, Eusebius wa Kaisaria ambaye alikuwa mfuasi wa Origen aliagizwa na mfalme Konstantini mwaka 331 BK kwanza kunakili nakala 50 za Agano Jipya zinazojulikana kwa jina lingine Biblia 50 za Konstantini.
Bila shaka Eusebius alichagua kupuuza maandishi sahihi ya Mashariki na akaweka kwenye hati za Magharibi zilizoharibika sana ili kuunda nakala hizi 50. Wasomi wengi husema kwamba nakala mbili za Eusebius zilizoathiriwa na mkondo wa Magharibi, yani Codex Sinaiticus na Codex Vaticanus, zilikuja kuwa nakala mbili kati ya 50 za Konstantino. Kumbuka, Wakristo wa kweli wa mapema waliozoezwa na mitume walikataa kabisa hati hizo za uongo zenye hadaa ambazo zililazimishwa zifichwe mahali pa siri, baadaye zichimbwe, excavation, wanasema nini, archaeology, zifukuliwe na kujulishwa kuwa maandishi na miswada ya zamani ya kale. Je, maandishi kuwa ya kale yanaifanya kuwa sahihi kiautomatiki? Inabidi tuwe waangalifu sana tunaposikia uvumbuzi wa hivi majuzi wa kiakiolojia unaofichua maandishi ya Biblia ya kale ambayo tumeona visa vyake katika miaka michache iliyopita. Ijapokuwa waandishi wengi walijaribu kusahihisha makosa mengi ya maandishi ya kimagharibi, hawakuweza kuyapata hata karibu na usahihi kamili wa maandishi ya Mashariki. Jerome, kasisi wa Kiroma Mkatoliki, bado alitumia hati za kimagharibi zenye kasoro zilizotumika kuwa msingi wa Vulgate ya Kilatini ambayo ilikuja kuwa andiko rasmi la Kanisa Katoliki la Roma. Kwa kufaa, Kanisa Katoliki lilitangaza kimakosa Vulgate ya Kilatini kuwa isiyo na makosa ya aina yoyote katika karne ya 16 kwenye Baraza la Trenti. Mtaguso huu wa Trenti uliitishwa mwaka 1545 na upapa kwa ajili ya kutafuta njia kuu ya kukomesha kuendelea kwa Protestanti.
45. Protestanti.
Nisikia jamani? Kanisa Katoliki lisingependa chochote zaidi ya kutumia nguvu ya kikatili kuharibu waziwazi kila Biblia ya kweli kama walivyokuwa wakifanya hapo awali. Walakini mtego wao wa chuma wa ushawishi wa nguvu ulikuwa tayari umeanza kupoteza mvuke wakati huu. Kwa hivyo walilazimishwa tena kutumia njia za hila za udanganyifu, yaani utaalamu wao. Wangemuuliza nani kuunda udanganyifu mwingine wa ziada? Ma-Jesuiti. Ma-Jesuiti kwa kweli walidhibiti mwelekeo wa Baraza la Trenti. Kupitia msemaji wao, yaani askofu mkuu wa Reggio, walitaka kurejesha kabisa mamlaka ya kanisa juu ya neno la Mungu. Soma sehemu hii ya hotuba ya askofu mkuu mnamo Januari 18, 1562 ili kuona jambo la kufurahisha sana. Anasema, hebu nisomee hiyo nukuu.
Anasema safu ya 529, hiyo ndiyo hali ya wazushi wa wakati huu, kwamba hawategemei chochote zaidi ya kwamba kwa kujifanyia kuwa neno la Mungu wanapindua mamlaka ya kanisa, kana kwamba kanisa mwili wake unaweza kuwa kinyume na neno la Kristo au kichwa kwa mwili. Kinyume chake, mamlaka ya kanisa basi yanaoneshwa kwa uwazi zaidi na maandiko, kwa maana kwa upande mmoja yanayatangaza kuwa ni ya kimungu katika Wakolosai.
Hiyo ni kolamu au safu.
Hiyo ni kolamu ya 500, hiyo ni kolamu ya 530 yanayotolewa kwetu sisi kusomwa katika mambo yenye shaka, yanayaeleza kwa uaminifu na kuhukumu chochote kilicho kinyume nayo. Kwa upande mwingine, maagizo ya kisheria katika maandiko yaliyofundishwa na Bwana yamekoma kwa nguvu ya mamlaka ile ile. Sabato, siku tukufu zaidi katika sheria, imebadilishwa kuwa siku ya Bwana.
Huyo ni nini, askofu ndiye anatetea hayo. Endelea.
Tohara iliyoamrishwa juu ya Ibrahim na uzao wake chini ya vitisho hivi kwamba yule ambaye hajatahiriwa angeangamizwa kutoka miongoni mwa watu wake imebatilishwa sana kiasi kwamba mtume anadai, ikiwa mmetahiriwa, mmeanguka kutoka kwenye neema na Kristo hatawafaidia chochote. Mambo haya na mengine yanayofanana na hayo hayajakoma kwa nguvu ya mafundisho ya Kristo, maana anasema amekuja kutimiliza sheria, siyo kuibatilisha, bali yamebadilishwa na mamlaka ya kanisa. Kwa hakika kama yangeondolewa, kwa vile lazima kuwe na uzushi, ni nani ambaye angeweka wazi ukweli na kutatua ukaidi wa wazushi? Mambo yote yatachanganyikiwa, na hivi karibuni uzushi unaoshutumiwa na mamlaka yake utazuka tena.
Namba 1444.
Angalia namba 1444.
Anasema sio tu kwamba upapa uliweza kuinua mapokeo ya kanisa juu ya maandiko matakatifu, bali pia ulishawishi baraza hilo kwamba siku ya Bwana, yaani Jumapili, bado inapaswa kuwa siku rasmi ya Wakristo. Unaona? Zaidi ya hayo, majezuiti walisonga mbele wakiendea Douai na Reims katika Ufaransa na kufanya Biblia itafsiriwe katika lugha ya Kiingereza chini ya kivuli cha Vulgate ya Kilatini potovu. Kupotosha neno la Mungu kungewaruhusu kupotosha imani ya Kikristo. Tunaposema mpinga Kristo atakuja baadaye, wewe unakaa unadhani mambo yote yako sawa sawa, kumbe anatawala Roma, na muda sio mrefu atakufanya nini? Atakufunga. Kwa kila kitendo kuna majibu sawa, lakini kinyume. Kupitia mwongozo wa Mungu wenye rehema, msukumo wa wanamatengenezo uliongoza kwenye kukamilishwa kwa Biblia ya King James Version ambayo ilikamilika mwaka wa 1611. Ibilisi hakuweza kuruhusu KJV kubaki kama Biblia ya msingi kwa Wakristo, hasa kwa nyakati za mwisho. Kwa hiyo askofu mkuu wa Canterbury pia alianza marekebisho ya KJV katika miaka ya 1870. Watu wawili muhimu waliovuviwa na majezuiti walikuwa waandishi wa marekebisho haya, Madaktari Brooke Westcott na Fenton Hort. Watu hawa wawili walihakikisha kuliko watafsiri wa toleo hili jipya lililorekebishwa kuepuka kabisa na kupuuza maandishi sahihi ya Mashariki ambayo KJV ilitegemea, na walijumuisha yale ya Magharibi yaliyopotoka ambayo tayari yalikuwa yamethibitishwa kuondoa uungu wa Yesu Kristo na kuunga mkono mipango ya upapa. Kutokana na kazi hii, Revised Standard Version ya RSV ya mwaka 1881 ilizaliwa. Mwanzoni ilijaribu tu kushindana na KJV. Hata hivyo, kufikia katikati ya karne ya 20, Revised Standard Version RSV ikawa toleo maalum zaidi katika ulimwengu wa Kristo wa kisasa. Athari hii ilipelekea kazi ngumu ya majezuiti ikamilike. Rafiki, kwa ajili ya kujifunza Biblia ipasavyo, epuka kutumia matoleo haya mapya zaidi kama vile New International Version, NIV, New English Bible, New Life Version, yaani New Living, Tafsiri, The Message, New Century Version, Revised Standard Version, RSV, Easy to Read Version. Ni hatari, yani kuna matoleo ya Biblia yasiyopungua 10 yameingia mtaani. Na mimi wanasema huyu aliyezuia Biblia zisisomwe leo amekuwa mkarimu. Hey, ana lake. Eti zama za giza ukikutwa na Biblia unaoawa, sasa eti zisomeni. Amezipotosha. Anapokuachia uisome ni lengo akupeleke jehanamu. Anasema tafsiri The Message, New Century Version, Revised Standard Version, RSV, Easy to Read Version ni hatari. Kuna mengine mengi ya kuepuka, lakini haya ni machache tu ya ubunifu wa majezuiti.
Iwapo kweli unataka kuendelea kwa karibu na andiko halisi iliyoongozwa na Mungu, tafadhali ushikamane na toleo la King James Version inakusihi. Yaani hii King James Version ndiyo Biblia ya. Kwa hiyo tumeona jinsi majesuiti wako Presbyterian, lakini bado wanafanya kazi ya Papa na wanapelekeana taarifa.
Mm.
Mmesikia jamani? Wao yani kila aina ya jinai au crimes Katoliki ipo. Hata wahalifu hapa Tanzania walioko ndani ya gereza utakuta wengi huenda ni Wakatoliki.
Mm. Walamia wote wao, madawa ya kulevya.
Wao si anasema kwamba njoo ufanyiwe maombi, si ndio nini?
Mm.
Wanasema kwamba indulgence sin for sale. Eti uje ufanye kitubio, nisamee dhambi hizi na hizi, tayari
Hiyo ni kufuru.
kufuru.
Mm.
Tutaendelea kesho na somo. Napenda kuhitimisha. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapeleka ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua, nasikia jamani,
Mm.
umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa 230. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa watu wakubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani, amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 kurasa 441 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu, au ndio mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, na ni shilingi 5,000 kwa rejareja na 2,500 ikiwa unachukua zaidi ya nakala 20. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au shahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org au tovuti mpya www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Natoa wito, alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apuraye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Wakorintho wa kwanza 9:10. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Bank Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ndio hiyo inapita kwenye skrini. Mitandao ya T-Pesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndio hiyo inapita kwenye skrini. Karibuni tena kesho tuendelee na somo namba 6 juu ya utendakazi wa majezuiti. Hiyo anaweza kuwa dhehebu fulani lakini ni Jezuiti. Ndani ya kanisa la SDA, je, Walter Martin na Canon Barnhouse mwaka 1955-56 walikuwa ni majezuiti? Mimi naamini walikuwa majezuiti. Tupige magoti tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya na kuishi ujumbe wa Eliya. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.